Mwalimu alomtandika ambaye anaitwa Mwalimu Beti.
Mwalimu Beti. Ni shule gani?
Zimbili.
Zimbili. Iko sehemu gani? Yaani eneo gani kwa hapa Dar es Salaam?
Yaani hapa Kinyerezi Zimbili.
Ah, Kinyerezi Zimbili. Okay, ehe. Kwa hiyo baada ya hiyo siku ya Alhamisi binti yako kurudi na babake akitoka shule, kilichofuata ni nini?
Alivyotoka shule na baba yake, alivyofika hapa, ile hali jinsi tulivyoiona tukaenda hospitali. Tukaenda hospitali kule tukapata dawa, tukarudi naye mpaka hapa. Lakini nilipofika hapa mtoto bado anaendelea kulalamika.
Ambayo ilikuwa kama majira muda gani?
Ilikuwa kwenye majira kama saa 11, mtoto bado analalamika. Tukatoka hadi kwa mwalimu, tukaelekezwa na dada yake hadi kwa mwalimu ambaye alompiga. Tumefika Alhamisi hiyo hiyo.
Ambayo ni lini hiyo?
Tumefika pale tumemkuta mfanyakazi. Kwa mujibu wa mfanyakazi akasemaje? Akasema kwamba mama hayupo. Ila kwa vile tulivyoona mazingira ya pale tukajua mama yupo ndani. Tumeuliza pale kwa yani jinsi alivyokuwa anaongea ongea yule msichana, majibu yake hayajalizisha. Tukachukua jukumu la kubeba mtoto tukaenda kuchukua pia ofisini polisi.
Kwa hiyo kabla ya kwenda hospitalini Kinyerezi, ndio mnaenda polisi au polisi mnaenda baada ya kutoka hospitalini?
Tulivyoenda hospitali tukaona hali bado, kwa sababu tulichukulia ubinadamu, labda ataonekana ataonesha ushirikiano kuja kumhudumia mtoto. Kwa hiyo tulivyoenda hospitali tukaona hali bado, tukaamua twende kwa mwalimu kwanza alompiga, tukajua tunafanyaje. Tumeenda pale tumeambiwa mwalimu hayupo na yale majibu akapo hajalizisha. Tukachukua jukumu la kwenda polisi tukachukue POPC.
Ehe, mlipofika polisi ikawaje?
Tukafika polisi pale tumemkuta afande nje, jina simjui,
Ilikuwa ni kituo gani cha polisi?
huku Kinyerezi.
Huko Kinyerezi.
Tukafika pale afande yule akamuuliza mtoto, hebu simama. Akamwambia kusimama siwezi, naumwa mguu. Umefanya nini? Mwalimu kanichapa. Kakuchapa au umefanya tu vitu vingine? Kwani usiseme mwalimu kanichapa naumwa mguu hapa? Ndo na afande askari akaniambia twende ukachukue PFC. Nikachukua PFC tukaenda hospitali. Tumeona pale pale Kinyerezi.
Swaumu alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 9.
Miaka 9. Mlirudi Kinyerezi?
Tukafika Kinyerezi pale tukaandikwa karatasi tuondoke Amana. Ilikuwa ni usiku sasa, kwa huo wa Alhamisi.
Usiku wa lini?
Ilikuwa kwenye mida kama saa 1 na saa 2.
Je, walimu walikuja kwa huo muda? Yani hiyo michakato yote, pilika pilika zote hizo mlikuwa mnazifanya kwa siku ya Alhamisi, kuna labda kiongozi wa bodi ya shule au mkuu wa shule au msaidizi au nani aliwatafuta hata kutaka kujua hatima ya binti yenu?
Pale tushapoa karatasi tunajadili jinsi ya kuondoka. Akaja mwalimu.
Lini? Alikuja mazingira gani?
Alikuja kwa mazingira tu, alikuja kwa pikipiki, kwa usafiri wa pikipiki, akajitambulisha akasema mwalimu, kaagizwa na mwalimu nani sijui.
Alikuja wapi exactly? Alikuja kituo cha polisi au alikuja hospitalini?
Hospitali.
Kwa mara ile mara ya pili mlivyo.
Hospitali. Kipindi hicho tushapata PFC. Alivyokuja pale akasema mimi nimetumwa na mwalimu nije kuangalia hali ya mtoto, lakini hali niliyoikuta hapa na mshapata karatasi, mimi nisubirieni nikachukue pesa. Tuondoke wapi? Tuondoke hospitali.
Huyu mwalimu aliyekuja ni mkuu wa shule au mwalimu tu wa nani? Mwalimu tu aliyefahamika kwa jina la mwalimu, yani kwa cheo cha mwalimu.
Yaani pale yule sio mwalimu mkuu. Yaani pale katutambulisha sisi yeye kama mwalimu. Mimi simjui yule mdada, ndio nimemuona siku hiyo. Tumekaa pale mpaka saa 3. Yule mama hakutokea. Basi tumebeba mtoto wetu tumerudi naye nyumbani, tumelala naye hapo, imefika asubuhi saa 10 ya Ijumaa ile, tukadamka naye tukaondoka naye Hamana.
Saa 10 ya Ijumaa ya Alhamisi kuamkia Ijumaa mkadamka.
Ya Alhamisi kwa mkia Ijumaa tukadamka.
Hali ilikuwaje ya mtoto kwa hizo siku ambazo umekuja mpaka kwa maana umekuja umeingia Alhamisi. Hiyo Alhamisi ilikuwaje? Alikuwa anajisikiaje? Hiyo siku ya Ijumaa, maana alfajiri ya Ijumaa.
Yaani yeye kulalamika kwake analalamika tu mguu, yani maumivu makali. Analalamika tu mtoto, mimi mara aseme mama mimi nakufa, mimi siponi, naumia, analalamika tu hivyo.
Ilikuwa sehemu gani ya mguu?
Kwenye kwanza kwenye nyonga kushuka kwenye paja huko.
Ilikuwa ni mguu mmoja au miguu yote?
Mguu mmoja tu.
Wa upande gani kama unakumbuka?
Upande wa kulia.
Sawa sawa, endelea. Yule mwalimu aliyekuja alikuwa ni wa jinsia gani? Wa kike. Kilifuata nini? Baada ya kutoka sasa pale, huyu mwalimu sasa amekuja, mkaja nyumbani, si ndio?
Alivyoondoka hakurudi.
Hakurudi, nyie mkaja nyumbani.
Sasa tukarudi nyumbani hapa, tumelala mpaka saa 10, tukaamka tukaondoka hospitali.
Ehe, mlivyoondoka ikawaje huko Amana?
Huko mara tulivyofika, tumefika sisi peke yetu bila mwalimu na karatasi yetu ya PFC kule tumeonyesha, tukaenda tukapiga x-ray, tukaambiwa tukapiga x-ray, tumerudi tukaambiwa tukapiga ultrasound, tumerudi tukaja tukapoa kusema mapumziko na mtoto. Lakini hali bado, maana kila tunapoingia mtoto akiulizwa anasema mguu ndo unaoniuma. Naulizwa mimi hajawahi kuumwa ugonjwa wote, naambia mimi sijui, sababu sijawahi kusikia kama anaumwa na sijawahi kumuona kwamba anaumwa. Kama kuumwa labda homa tu za kawaida. Lakini wenyewe akimuuliza unaumwa wapi Swaumu? Paja ndo linaniuma.
Lakini hasa kilichosababisha mpaka mkampeleka Swaumu hospitalini kwa siku hiyo ilikuwa ni homa ya kawaida au ilikuwa ni kwa sababu ya zile fimbo alizochapa?
Kwa sababu ya zile fimbo alizochapwa. Kwa sababu hata kusimama anashindwa, kumweka ukimweka akai wala nini, analalamika tu mguu mpaka anafikia umauti.
Haya, hiyo siku ya Ijumaa kuna simu yoyote labda au mwalimu yoyote au kiongozi yoyote ambaye alifika Amana kutaka kujua hatima ya binti yako imefikaje?
Hajakuja mwalimu wowote wala kupiga simu hawajapiga, ila sisi mtoto alivyofariki alipigiwa simu mwalimu mkuu.
Nani aliyempigia simu mwalimu mkuu baada ya mtoto kufariki?
Baba yake alimpigia simu mwalimu mkuu. Sasa sijajua kama alipokea au hakupokea.
Ambaye ilikuwa ni lini?
Ijumaa hiyo hiyo usiku, sababu mtoto alifariki kwa mida saa 2 ya usiku. Tukachukua jukumu kwamba hampigie simu mwalimu amtaarifu kwamba mtoto amefariki. Mwalimu alipigiwa simu hakupokea.
Ehe, baada ya mtoto kufariki kilichofuata ni nini kwa maana hiyo Ijumaa? Yaani taratibu gani zilifuata baada ya mtoto kufariki hiyo siku na hiyo saa 2 usiku?
Saa 2 mtoto alivyofariki inabidi tumwache kule kule hospitali, sisi tuchukue jukumu la kurudi. Lakini tukasema kwamba tulianzia kwenye sheria. Tunaondoka nyumbani bila karatasi, tumetufuatilie ile PFC. Kwenda kule tunaambiwa PFC haijaonekana. Tukarudi sisi.